Kukiwa ndio heka heka sasa hivi za kuboresha baadhi ya vikosi katika baadhi ya klabu nchini Tanzania na huko duniani kote. Ndani kwetu huku kwa maana 255 katika ligi yetu NBC Premier League kuelekea msimu wa mwaka 2023 2024, majianti wa Tanzania hapa nawazungumzia klabu ya Simba na Yanga wameendelea kufanya marekebisho katika vikosi vyao kujiandaa na msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa klabu ya Simba bana, unajua majuzi hapa wamefanya usajili wa baadhi ya wachezaji ambao wameingia katika kikosi chao kuongeza nguvu kuhakikisha msimu wa 2023 2024 unakuwa mkubwa zaidi. Lakini mashabiki wameingiwa na doa hivi baada ya mkuu wao ama rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji kupitia Twitter kuandika andiko ambalo limewaacha midomo wazi na kuwapa wasiwasi wapenzi na mashabiki wa Simba kuelekea msimu wa mwaka 2023 2024. Sasa katika peji ya Twitter ya Mo Dewji, yeye ameandika kwamba transformation ya Simba bado haijakamilika, huu ni mwaka wa 6, karibuni nitakata tamaa. Hapa anazungumzia transformation ambayo imekuwa ikiimbwa kwa muda mrefu kuhusiana na mabadiliko ya uendeshaji wa klabu kutoka katika mapato I think ya wanachama kwenda katika hisa vile, au sio? Kama ambavyo sasa hivi klabu ya Yanga inaendesha, au sio? Kwa hiyo kumekuwepo na mlolongo mrefu ambao sasa hivi ni kama unamkatisha tamaa Mohamed Dewji kuelekea msimu huu wa mwaka 2023 2024. Kwa hiyo anachokizungumzia hapa Mohamed Dewji ni kwamba muda wowote anaweza akabwaga manyanga kutoka katika urais wa heshima ambao yuko nao, lakini pia kutoka katika klabu ya Simba katika idara ya kiuongozi ambao wamehudumu kwa muda mrefu zaidi. Sasa ni kupitisha katika peji ya Haji Sunday Manara ambaye yeye alishawahi kuwa mtendaji na afisa habari wa klabu ya Simba na msemaji wa wakati huo. Sasa yeye amepost screenshot ya kipande hicho cha maandishi ambacho Mo Dewji ameweza kutweet, na katika comments hapa kulikuwa kuna mmoja akawa anasema tupe ile bilioni 20 yetu kwanza ndo tuendelee na transformation, sisi sio wajinga. Sasa Haji Manara kwenye caption alikuja akaandika kwamba ninaposema hakuna seriousness katika uwekezaji kwa makolo, wengine wanakuja kunitukana. Bosi wenu kesha sema anakaribia kukata tamaa na bado dada dek. Alivyo ndo alivyomaliza hapo Haji Sunday Manara katika peji yake hiyo ya Instagram. Kama unakuwa unakumbuka, Haji Sunday Manara ni mmoja wa wadau ambao huwa wanaliongelea sana swala la bilioni 20 la Mo, na akisema kwamba ile bilioni 20 ambayo walipewa ilikuwa ni kwa maandishi tu, hakuna fedha ambayo imeingia katika klabu ya Simba, lakini mashabiki wa Simba walikuwa wanaendelea kumtukana na kumtolea maneno ya tofauti tofauti, akisema pengine anaongea kwa sababu tayari ameshatoka katika klabu na vitu kama hivyo. Sasa anachokizungumza Mo hapa ni kukata tamaa kutokana na mlolongo ama kuchukua muda mrefu sana transformation. Sasa sijui ni kwa nini, let's say tumtafute afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali, and then nitarudi na wewe muda sio mrefu hapa. Salia Mwendokasi kwa taarifa zaidi. Amsana, mimi ni Voice of Sirai.